Sauti inayoishi sehemu ya tatu. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Mtunzi anaitwa Lovi Pius Kijogo. Simulizi hii Season 1 inapatikana hapa katika YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, na usiache kusubscribe. Sehemu ya pili, kama nakumbuka vizuri, tuliishia pale ambapo mara baada ya boti ile kuzama na abiria wote kutopatikana, waliokolewa watoto wawili tu ambao ni Nyafuru pamoja na Nyasatu. Kilichoendelea niko nacho hapa katika sehemu hii ya tatu. Toka ajali ya boti ile itokee ilikuwa imepita wiki moja sasa, ndipo ndugu abiria wote waliopoteza maisha na boti ile walikusanyika pale ziwani, na ilikuwa ni asubuhi sana, maana wakazi wa maeneo hayo yanayozunguka ziwa Victoria huwa wanaamini kwamba mtu akizama majini pasipokuonekana, mnaweza kwenda ziwani na kitu chochote ambacho alikuwa anakipenda sana mtu huyo, na kisha mnaanza kumuita. Basi walifanya vile. Wengi walienda na pombe za kienyeji, wengine walienda na sigara. Kwa hivyo wakaanza kuita kwamba fulani, njoo, tumekuletea pombe yako, njoo tunywe kama zamani. Hawezi kuamini. Iliibuka juu miili kama 10 hivi ikaanza kuja nchi kavu kwa kasi ya ajabu sana mpaka ikafika. Lakini ilikuwa imeshaliwa macho na samaki. Kwa hivyo ilikuwa ni ngumu sana watu kutambua ndugu zao. Kwa hivyo walichimba kaburi kubwa kando ya ziwa, wakazikwa kwa pamoja. Na baada ya kuwazika ndipo mwenyekiti wa kijiji alikuwa na maneno machache ya kuzungumza na umati ule wa watu. Nianze kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema anayetujalia pumzi tunayovuta bila kuilipia hata senti moja. Lakini pili, nitoe pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliopoteza ndugu zao katika ajali ya boti iliyozama, maana najua mmetawaliwa na majonzi mazito sana. Lakini tatu, kwa niaba ya serikali niseme kitu kimoja tu kwa wamiliki wa vyombo vya majini kama boti, waepuke kujaza watu na mizigo kupita kiasi, maana ndio chanzo cha ajali nyingi sana za majini. Ninamalizia kwa kusema kwamba tuwaombee marehemu wote wapumzike kwa amani. Mwenyekiti alipomaliza kuzungumza vile machache, watu waliokuwepo maeneo hayo wakatawanyika ili kuendelea tu na majukumu zao. Baada ya watu wote kutawanyika, Nyasatu na Nyafuru wakajikuta wakiwa wamebaki wenyewe wawili tu katika eneo hilo, wasijue kabisa waelekee wapi. Nyafuru akamwambia mwenzake Nyasatu, Nyasatu, tusogee pale mbele tukaombe chakula kwa wale wavuvi. Twende tukaombe kweli, lakini tuwe makini sana. Najua unajua vikwazo tunavyopitia mithili ya watoto wa mbwa. Basi wakaenda. Walipofika wakawasalimia wavuvi wale kwa upole kabisa, na kisha wakaeleza shida yao iliyokuwa imewapeleka pale. Kwa kweli wavuvi wale walikuwa ni watu wenye huruma na wenye mioyo ya aina yake kabisa. Nyasatu na Nyafuru walikula mpaka chakula kikawashinda wenyewe kumaliza, na waliwashukuru sana wale wavuvi, kisha wakaaga na kuondoka zao. Wakiwa njiani walitembea umbali mrefu sana mpaka kufika jioni, wakajikuta wakiwa wamevamia msitu mkubwa. Walikaribishwa kwa uzuri kabisa na giza nene, na walikuwa na dhia akiwa na milio mbalimbali ya wanyama wakali. Walipoingia hatua chache mbele, walishangiliwa na milio mizuri ya wadudu mithili ya kinanda. Nyasatu alijikuta akiwa amezama kwenye dimbwi zito la tafakari nzito sana, mpaka akajikuta akiwa anazungumza kwa sauti ya chini. Hivi kumbe mwanga ni muhimu sana palipo na giza. Akainua kichwa chake juu kwa lengo la kuzungumza na jua, na kwa lengo naomba jua liwe na huruma litende miujiza ili liweze kuishangaza ulimwengu, yani lichomoze usiku ule na liweze kuangazia katika msitu ule milele. Maana alikuwa na ushutumu sana mwezi kwa dharau kwamba umewasaliti katika kipindi kigumu sana ambacho wao walikuwa na uhitaji mwanga ili waweze kukamilisha safari yao. Wakati akiwa anamaliza kutafakari hayo, upepo mkali sana ulivuma mbele yao na ulikusanya uchafu wote uliokuwepo katika eneo hilo. Ghafla katika ule upepo ndipo akatokea kikongwe mmoja akiwa na mavazi ya ajabu sana. Katika mdomo wake hakuwa na jino hata moja.
Alifungua kinywa chake na kuanza kuzungumza. Nyasatu, leo ni siku nyingine tena tunaonana, nikiwa tofauti kabisa, sio yule tena tuliyokutana zamani nikiwa na kuni mbili kichwani. Sijui kama utakuwa umenikumbuka. Mimi ndo yule niliyekusimulia maisha ya mama yako Tabu kabla hajafikwa na umauti. Nyasatu alishangaa sana mara baada ya kusikia vile. Alikuwa anapepesa macho yake huko na kule akiwa hajui kabisa ni kitu gani aseme. Akajikuta akiwa anamuuliza bibi yule, bibi, kwani huko ni wapi? Huu ni ulimwengu mwingine kabisa mjukuu wangu, tofauti na ule ambao mnaujua nyinyi. Na sijui umefikaje fikaje huku. Nyasatu alishangaa sana aliposikia maneno hayo, na akajua kabisa kwamba kifo kinamsubiri kwa hamu kubwa sana. Kikongwe yule alimaliza kwa kuzungumza tena. Sina muda mrefu hapa, lakini nitawasaidia mtoke katika ulimwengu na mkaendelee kuitafuta furaha yenu. Kumbukeni kilichowafanya mfike huko ni ile ajali ya boti. Kwa hivyo mkuu wa ulimwengu wa giza, kumbukeni kilichowafanya mfike huko ni ile ajali ya boti. Kwa hivyo mkuu wa ulimwengu wa giza aliwapenda nyinyi mje huko mkiwa hai, na ndio maana mlipona. Sasa mimi naondoka. Yule bibi alipiga makofi mawili mazito mpaka watoto wale wakaona mbingu zimefunguka, wakaingia wazima wazima. Kilichofuata pale, walijikuta katika usingizi mzito sana mithili ya kifo. Walipozinduka katika usingizi ule wa ajabu, walijikuta chini ya mti mkubwa sana ulioko kando kando ya barabara. Ama kweli ustaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Watoto wale katika umri wao mdogo huo walikuwa wanazidi kupambana na mambo mengi sana ya kustaajabisha. Wakiwa chini ya mti ule mkubwa, ndipo Nyafuru akamuuliza Nyasatu kwamba ndivyo tumefikaje hapa chini ya mti mkubwa? Nyasatu akajibu, kweli dunia ina mengi sana ya kushangaza, na ndio maana kuna muda mwingine wanasema kwamba dunia ni sawa na joka kubwa lenye vichwa saba, kwa sababu huweza kubadilika badilika na wakati mwingine inapoteza mvuto kabisa na kuibua matukio ya kinyama kabisa. Nyafuru alimkatisha Nyasatu kwa kumuuliza swali jingine. Mbona sikuelewi unachoongea? Unamaanisha nini? Binadamu wa sasa wamekuwa wa ajabu sana. Imefika hatua ya kujitekelezea ule mungu wao wa nguvu za giza na kuchukua binadamu wenzao katika hali ya kutatanisha na kwenda kuwatumikisha bila hata huruma. Wanashindwa kuelewa kwamba Mwenyezi Mungu ndio muweza wa yote. Alituumba ili tupendane. Watu wamejivika hasira za nyati katika mioyo yao. Nyafuru alikuwa anasikiliza kwa umakini sana yote ambayo alikuwa anazungumzia Nyasatu, na yalikuwa yanapenya kwa hali ya kusisimua sana katika mwili wake mithili ya mtu aliyoko ndani ya jokofu. Walishauriana waondoke katika ule mti, kwani hapakuwa sehemu salama kabisa kwao. Kwa hivyo wakazidi kusonga mbele ili waweze kupata chakula. Kumbuka kijiji cha Kinesi, samaki na dagaa walikuwa ni wengi, maana jamii ya pale huwa inajihusisha na uvuvi. Walitembea umbali mrefu kama kilomita 2, ndipo walipokelewa na sauti ya muziki na kelele za watu. Walipofika karibu, waligundua kwamba pale wanauza pombe za kienyeji maarufu kama gongo. Kwa hivyo wakaona waende pale, labda wanaweza kupata chochote cha kutuliza njaa. Basi walipofika, muuzaji akawapokea kama wateja na kisha kuwauliza, wanangu, je, mbona ni wadogo sana nyie? Mnaweza kutumia kweli hii gongo nyie? Ndipo mlevi mmoja akajikuta akiwa ameropoka. Waache warembo hao bwana, bado wachanga kabisa hao. Mimi nawanunulia chupa 2 za gongo kisha naondoka nao. Nyasatu naye akajibu, hapana mama, sisi hatutumii hizo pombe za asili. Yule mama akauliza, sasa walikuwa wanataka wasaidiwe kitu gani? Sisi mama, unavyotuona hapa ni siku ya pili hatujaweka chochote katika matumbo yetu, kwa hivyo tuna njaa sana isiyoweza hata kuvumilika. Kile mama aliwaletea uji wa moto jagi zima, na huwezi kuamini waliushambulia uji ule bila kujali kwamba ni wa moto. Jasho zilianza kuwachuruzika zikiashiria kwamba sasa tumbo limepata joto. Walivyomaliza tu kunywa ule uji, mama akawaletea viazi vya kuchoma. Nyafuru na mwenzake wakavishambulia kwa pamoja, tena kwa ufasaha wa hali ya juu sana, mpaka wakavimaliza. Ndipo akamshukuru yule mama kwa kuwasaidia chakula kizuri kilichowashibisha vyema. Wakati bado wamepumzika katika kile kibanda ambapo walikuwa wanauza pombe za kienyeji, sasa wale walevi pombe zilikuwa zimeshawaingia vyema katika vichwa vyao.
Ndipo mzee mmoja ambaye alionekana pombe bado haijamkolea vizuri aliwatuliza wenzake kana kwamba ana jambo la kuambia. Ndipo walevi wote wakatulia na kumsikiliza kwa makini hafifu sana. Alianza kuwauliza swali yule bwana, hivi jamani, mnamkumbuka yule mzee Nyamwasha? Mlevi mmoja akajibu, Nyamwasha yupi? Au yule mzee tuliokuwa tunakunywa naye kila siku hapa? Kweli kabisa, ndio huyo, wala hujakosea. Mwenzake tena kauliza, kwani kawa vipi tena? Maana imepita wiki moja hajafika hapa kabisa. Sasa sijui kaacha kutumia pombe au vipi. Sasa tulieni niwaambie kilichomfika mzee Nyamwasha. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa ambapo mzee Nyamwasha alikuwa na mzozo na mke wake. Majirani walijaribu sana kuwaweka sawa, lakini walishindwa, maana haikuwa siku ya kwanza kugombana, na sababu ilikuwa ni ile ile kila siku. Walikuwa na familia ya watoto watano, wote hawakubahatika kabisa kwenda shule hata siku moja. Wakati ule mzee akiwa anaendelea tu kusimulia, kuna mlevi mmoja akasikika akiwa anazungumza. Nimeshuka kusikiliza hayo maneno yako bana, sisi tuko hapa kunywa pombe. Alipomaliza kuzungumza vile, walevi wenzake walimshambulia kwa maneno makali sana. Kama umechoka kusikiliza, nyanyuka uondoke, maana wewe ni kichwa maji tu wewe. Basi wale msimuliaji akaendelea kusimulia. Mzee Nyamwasha alipokuwa akiambiwa kuhusu hela ya matumizi, anakuwa mkali kama mbogo na anavimba mithili ya poto. Alikuwa anaondoka bila kuacha kitu nyumbani, lakini akirudi anataka apewe chakula kizuri kila siku. Mke wake akawa anauliza, sasa hela hujaacha, chakula kinatoka wapi? Kila alipokuwa anajibu kauli kama hizo, alikuwa anaambulia kipigo cha hali ya juu sana. Na kwa siku ambazo alikuwa anakosa hela ya kuja kunywa pombe, alikuwa anamwomba mke wake ambaye akigoma tu kumpatia, alikuwa anapigwa mpaka anatoa akiba ya pesa ambayo yuko nayo. Sasa kilichofuata kiliacha historia kwenye macho ya watu. Siku hiyo mzee Nyamwasha aliondoka asubuhi kwenda kunywa pombe mpaka saa 2 usiku. Aliporudi nyumbani hakutaka maelezo kabisa. Alimshika mke wake na akampiga shingoni mpaka akaua. Akaanza kumshika mtoto mmoja mmoja na mchinja shingoni kana kwamba anachinja ng'ombe. Akajikuta ameua watoto wote watano na mama yao. Akabaki peke yake huku akiwa anatetemeka tu mwili mzima. Ndipo naye akaichukua tai yake aliyokuwa amevaa shingoni siku aliyokuwa anafunga harusi. Alipoiona tu chozi la kinafiki lilimtoka na kukumbuka siku ya ndoa yao ilivyokuwa ya kuvutia sana. Basi akaivaa shingoni ile tai na kisha akaifunga juu ya mti, akajinyonga mpaka akafa. Aliyeyashuhudia yoyote alikuwa ni mtoto wa dada yake na mkewe mzee Nyamwasha. Huyo mtoto alikuwa na miaka 6 tu. Yeye alijificha uvunguni na akawa amenusurika kuuawa. Wakati ule mlevi akiwa anamalizia kuwasimulia wenzake stori hiyo pale kwenye kibanda cha pombe, kuna mlevi mmoja aliangua kicheko kikubwa sana huku akiwa anazungumza. Kweli mzee Nyamwasha ni shujaa, na hiyo ndio inavyotakiwa. Maana huku kwetu mwanamke bila kumpiga anajua kwamba umpendi, inabidi tuwapige tu tena sana. Baada ya kumaliza kuzungumza maneno hayo yaliyokuwa yamejawa na unyanyasaji wa hali ya juu, Nyasatu na Nyafuru walikuwa pembeni wanasikiliza hayo yote, lakini hiyo kauli ya mlevi wa mwisho ilimchafua sana Nyasatu mithili ya harufu ya mzoga. Ndipo akajikuta akiwa amesimama kwa hasira sana huku akiwa amekunja uso wake. Alizungumza kwa ukali sana huku akiwa anaanza kuzungumza na ule mlevi aliyotoa kauli ile ya mwisho. Nazungumza nawe baba hapo, na tena ni mlevi mnafiki mkubwa wewe. Utanisamehe kwa kukuvunjia heshima yako, kwa sababu ulimi wako ndio umekuponza. Ni maandiko gani au sheria gani zinaruhusu mwanamke apigwe ovyo? Nauliza nyinyi mliogeuza pombe ndio pumzi yenu ya uhai, kana kwamba msipoipata basi mnakuwa mauti kupoteza maisha. Msinikodolee macho yenu kama mmevaa miwani ya mbao. Kwa nini mnageuza wake zenu punda? Mnaofanya wawe wakulia tu maisha yao yote. Na washangaa sana mnaompongeza mlevi mwenzenu kwa kunyonga mke wake na yeye kujinyonga. Ni nani kati yenu yuko tayari hapa na mimi ni mnyonge mpaka umauti mfike? Na kama akibahatika kupona basi atusimulie kasikia utamu ama maumivu. Alipomaliza kuzungumza vile Nyafuru naye akaanza kuzungumza maneno makali sana ambayo yaliwaliza walevi wote na pombe zikakata pale pale. Nyewe msiostahili kuitwa wanadamu. Mimi naitwa Nyafuru, binti ambaye nisiyejua furaha ya ulimwengu.
Tena ni binti ambaye niko karibu na umauti, kana kwamba nimenusurika mara nyingi kutolewa uhai. Hivi nyi walevi, kwa nini mnasahau kwamba hao wanawake ni mama zenu, dada zenu na hata shangazi zenu pia? Nashangaa mmewageuza wanawake punda, na tena kama haitoshi wao wakilia nyie kwenu furaha. Sasa nawaambieni tena kwa utulivu kabisa, sisi tayari mama zetu walishafariki, tena kwa maumivu yasiyoelezeka kabisa, na sasa tuko njiani kwa ajili ya kutafuta njia sahihi ya kufuta machozi ya wanawake wote na watoto wadogo kama sisi. Kwaherini, lakini sijui kama ipo siku tutakuja kuona na nikiwa hai tena, ili mshuhudie matunda ya juhudi zetu. Wakati Nyasatu na Nyafuru wakiwa wanaondoka zao, walevi waliobaki pale walikuwa wanajadiliana maneno yale mazito waliokuwa wameambiwa na mabinti wale wadogo sana. Ndipo mlevi mmoja akazungumza, na makweli watoto wale wametuambia vitu vya msingi mno. Inatubidi sisi tukawe mashuhuda wazuri juu ya unyanyasaji wa wanawake. Lakini cha kushangaza ni kwamba kuna walevi wengine bado walipingana naye, na kwa wakiwa wanashikilia mila na desturi zao ambapo nyingi zilikuwa ni za kipuuzi tu. Wakiwa njiani, mabinti wale wawili wadogo walikuwa sasa wanatafuta njia inayoweza kuwafikisha mjini, japo walikuwa ni wengi eneo hilo. Kwa hivyo walikuwa wakikutana na mtu basi walikuwa wanauliza mpaka wakajikuta wakiwa wanafika mjini. Japo alifika mida ya jioni sana, kwa hivyo alitafuta sehemu ya kupumzika mpaka kukapambazuka asubuhi. Ndipo wakaingia rasmi mjini na kuanza mizunguko yao ili waweze angalau kupata chakula. Wakiwa huko mjini, kuna gari kubwa zuri tena la kuvutia lilifika likasimama mbele yao. Kidogo Nyasatu na Nyafuru wakimbia wakidhania kwamba lile lilikuwa ni gari la polisi. Mama moja mnene wa wastani akiwa ananukia manukato ya kuvutia alishuka katika gari hilo na kisha aliwaambia, msikimbie wanangu, kulikoni? Mbona mna wasiwasi sana na mnaonekana kama ni watoto mliokata tamaa na nyuso zenu zimetawaliwa na huzuni kama mmefiwa? Hebu sogeni karibu basi mnieleze, mbona mmechafuka sana wanangu kiasi hiki? Nyasatu na mwenzake machozi alianza kuwadondoka taratibu kabla ya kuanza kumjibu chochote yule mama. Nyafuru akaanza kuzungumza. Kwa kweli mama, iliyotusibu hadi kupoteza furaha yetu ya maisha na kutuacha tukawa tunataabika kama makinda ya ndege ni mengi sana, na tukianza kueleza kwa sasa hatuwezi kabisa kuyamaliza. Yule mama ikabidi awachukue, wakapanda kwenye gari na kuelekea kwake ili wakamueleze kwa utulivu kabisa yote yaliyowasibu. Walitumia takriban dakika 30 wakawa wameshafika nyumbani kwa yule mama. Nyasatu na Nyafuru waliposhuka kwenye gari walianza kushangaa jinsi ile nyumba ilivyokuwa kubwa sana kama uwanja wa taifa Dar es Salaam. Basi yule mama akawakaribisha ndani, ndipo wale watoto wakawa wanavua marapa yao yaliyokuwa yameisha upande mmoja. Lakini yule mama akawaambia, msivue huko nje, ingeni nazo mpaka ndani ya geti ndo mtavua. Basi wakafanya vile kama walivyokuwa wameelekezwa. Walipoingia ndani, yule mama aliwaonyesha bafu lilipo, wakaenda kuoga na kisha akawapatia nguo safi za wanaye ambao walikuwa wako masomoni mbali na nyumbani. Akawapa chakula wakala, wakashiba vizuri kabisa. Ndipo wakaanza kumsimulia, lakini ghafla alisikia mlango unagongwa. Alipoenda kufungua, yule mama alikutana na mumewe, akamkaribisha kwa mapenzi ya dhati kabisa na kumpokea mizigo. Nyasatu na mwenzake nao hawakuwa nyuma, wakamsalimia yule baba. Yule mama akawatambulisha watoto wale kwa mumewe na kisha akawaruhusu waanze kusimulia bila kuruka hata neno moja. Nyasatu alianza kusimulia kila kitu kutoka maisha ya mama yake mzazi mpaka kufa kwake, na pia akaeleza jinsi alivyokutana na yule kikongwe, na akaeleza kwa upana zaidi na mpaka kuibua mkasa wote. Na pia Nyasatu hakusita kueleza jinsi alivyokutana na wenzake wawili ambao ni Ana pamoja na Nyafuru. Akaeleza pia walivyonusurika katika ajali ya boti pindi wakielekea Kinesi, ambapo ndiko mpaka muda ule walikuwa kule. Kiukweli ule mama na mumewe walikuwa wanasikiliza kwa utulivu wa hali ya juu sana, kama wanasikiliza mahubiri kanisani au mawaidha msikitini. Nyasatu aligusia tu kisa hiki, ndipo aliibua hisia za wazee wale, kwani Nyasatu alimaliza kusimulia kwa kisa kile. Kwa kweli hiyo ndio tuliyopitia.
Na katika yote lipo kubwa ambalo hatutapenda litokee tena katika ulimwengu, kwani kuna mwenzetu alikuwa anaitwa Ana. Alibakwa na vijana kama 7 hivi, na kisha wakamnyonga mpaka kufa. Wakamchoma shingoni na kitu chenye ncha kali mpaka leo hatujaweza kabisa kusahau. Lakini ipo siku tutaipata furaha na kuacha sauti inayoishi. Baada ya Nyasatu kumaliza kuzungumza vile, alipoangalia wazee wale, mtu na mkewe, aliona machozi yakiwatoka kama watoto wadogo. Ama kweli maumivu ya mtoto Ana yaliwagusa mno watu wale. Mama yule alichukua kitambaa cha mkononi akamfuta mumewe na kisha akajifuta na yeye machoni. Macho yalikuwa ni mekundu kama walikuwa wakipikia kuni. Ndipo yule mzee mwenye nyumba akaanza kuzungumza kwa upole sana, huku akiwa anazifuta kamasi zilizokuwa zinaonekana wazi kumzidi nguvu. Zilikuwa zinaelekea kuchuruzika. Aliamua kuinama chini na kuzungumza maneno hayo. Poleni sana wanangu, maana mimi ni kama baba yenu kabisa. Najiuliza ni kwa nini Mwenyezi Mungu aliwaleta duniani ili mpitie yote haya, lakini nimekosa jibu lililo sahihi kabisa. Ni mara kadhaa mmenusurika kufa. Kabla ya kuendelea, tuinamishe vichwa vyetu chini kama dakika moja hivi tuwakumbuke wazazi wenu waliotangulia mbele za haki pasipo kutimiza ndoto zao, na hasa mkumbuke yule mwenzetu aliyebakwa na kunyongwa. Ndipo kimya kilitawala kwa dakika moja, kisha mzee yule mwenye nyumba akaendelea kuzungumza. Nitahakikisha lengo lenu la kuitafuta furaha ya mioyo yenu lililoanzishwa na wazazi wenu, japo kwao ilikuwa ni ngumu sana kulitimiza, nitahakikisha nyinyi mnalikamilisha, maana penye haki uongo huwa unajitenga, na Mwenyezi Mungu hamtupi mja wake. Baada ya mzee yule kumaliza kuzungumza vile, mdada wa kazi alikuja na kusema kwamba chakula cha usiku tayari, ndipo akajongea sehemu maalum kwa ajili ya kula. Walipomaliza kula, baba na yule mama walielekea katika chumba chao, na kisha walipumzika, Nyasatu na Nyafuru wakaenda kulala na mdada wa kazi. Asubuhi ilipofika, mdada wa kazi alipoamka tu, Nyafuru na Nyasatu pia wakawa wameshaamka. Walisaidia na kazi na yule dada wa kazi. Walizishambulia kazi mapema tu, wakapika chai, wakawa wameshamaliza. Mama kuamka akamtengea mmewe maji ya kuoga. Walioga, wakanywa na chai, na kisha wakaondoka zao kwenda katika shughuli zao za kila siku. Wakabaki wao tu pale nyumbani. Ndipo Nyasatu akamuuliza yule mdada wa kazi kwamba kwao ni wapi. Yule mdada akajibu kwa akiwa anaonekana kupoa ghafla, mimi kiukweli ukiniuliza kwetu ni wapi, nitakujibu kwetu ni hapa hapa. Japo sio kwetu ndio, maana mpaka mnavyoniona nimekuwa mtu mzima sijawahi kabisa kupajua kwetu. Kutoka nimeanza kujitambua nilijikuta niko hapa, na nikawatambua hawa wazee kama ndo wazazi wangu. Nilikuja kutambua ukweli siku waliponiambia, japo ukweli uliibua simanzi na kidonda kisichoweza kupona kabisa katika mioyo yangu. Ndipo wakamuuliza na ukweli gani alioambiwa. Yule dada wa kazi akawajibu, ni ukweli ambao kila nikiukumbuka lazima chozi linidondoke na mapigo ya moyo kwenda mbio sana. Kilichoendelea, tukutane katika sehemu ya 4. Mimi naitwa Felix Mwenda na usiache kusubscribe.